Bwana, kama kawaida mjini mambo ni mengi sana tunasema, ila muda unatutosha kuweza kuhakikisha kwamba yote yanafanyika. Lile dili la klabu ya soka ya Yanga na mshambuliaji Jean Makusu limetajwa sasa hivi bwana, limeibuka upya, mambo yameibuliwa upya, na hii ni mara baada ya kuwepo pia kwa taarifa kwamba upande wa pili kwa maana ya Simba Sports Club pia wanaiwania saini ya mshambuliaji huyo, kwa maana kutaka kuweza kumsajili mshambuliaji huyo Jean Marc Makusu. Dirisha lililopita alizungumziwa sana kutajwa kuweza kutoka katika kikosi cha Yanga, ila mambo hayakuweza kufanikiwa. Wakati huu tena anatajwa kuweza kujiunga na kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria. Mambo yatakuwaje au mambo yatakwenda vipi? Karibu sana, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV. Unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kwa kusubscribe. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako kwa maana ya kuweza kushare na mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Taarifa ni nyingi na mambo pia ni mengi vile vile, japokuwa kwamba dirisha la usajili bado halijafunguliwa, ila vilabu vimekuwa vikitajwa kuweza kuhusishwa na wachezaji mbalimbali au timu zimekuwa zikihusishwa na wachezaji mbalimbali kuweza kuwasajili ili kuweza kuboresha vikosi vyao kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya mara baada ya msimu huu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika. Tunafahamu dirisha la usajili litafunguliwa mara baada ya ligi itakapokuwa imemalizika. Sio kawaida, ila kwa sababu ya mambo ambayo yaliweza kuweza kutokea. Sasa taarifa ni kwamba dili la klabu ya soka ya Yanga na mshambuliaji Jean Marc Makusu Mundele limetajwa kuweza kuibuka upya kwa sasa. Klabu hiyo imerudi tena kwa nguvu kuweza kuhakikisha kwamba wanamsajili striker huyo ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini kwa mkopo akitokea katika klabu ya AS Vita ya kule kule nchini Kongo. Na kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba wamepitisha bajeti ya shilingi bilioni 1.5 katika mambo ambayo yanaendelea, majadiliano ambayo yanafanywa kwa ajili ya kuweza kusajili wachezaji wapya wa maana, jambo ambalo linaonyesha kuanza kufanya kazi kwa kikosi hicho cha Yanga na kuanzia pia na Makusu ambaye anatajwa kuwepo kwenye orodha au kuwepo kwenye listi ya wale wachezaji ambao wanatakiwa kuweza kuingia. Mundele ni mmoja wa washambuliaji waliofanya vizuri katika klabu ya AS Vita msimu wa 18-19, lakini kwa sasa amekuwa na maisha magumu tangu alivyojiunga na klabu ya soka ya Orlando Pirates kwa mkopo akitokea katika kikosi cha AS Vita, jambo ambalo limemfanya mshambuliaji huyo kufikiria kuhama ndani ya timu hiyo. Hicho ndicho ambacho kimemfanya kwamba aondoke kwa sababu ya kushindwa kuweza kupata nafasi ya kudumu. Akieleza moja kwa moja kutoka nchini Kongo, kocha msaidizi wa AS Vita Raul Shungu amesema kuwa amesikia taarifa za Yanga lakini pia taarifa za Simba zikienea nchini humo kuwa wanamhitaji striker huyo, japo bado hawajapokea ofa yao rasmi kutoka kwa klabu hizo zenye maskani yake mitaa ya Kariakoo. Raul Shungu amenukuliwa na chanzo cha Champion. Chanzo cha Champion kimemnukuu, anasema hivi: Makusu ni mchezaji wa AS Vita, bado ana mkataba na AS Vita. Sisi kama makocha tunatamani kumwona akirejea tena ndani ya AS Vita. Ni mchezaji mzuri mwenye uwezo mkubwa na alifanya vizuri sana wakati anacheza hapa. Anasema tunamkaribisha kwa mikono yote kama atarejea au kama atarudi. Kuhusu Yanga au Simba, nimesikia taarifa kuwa wanamhitaji japo bado hawajaleta ofa mezani ndani ya Vita, japo mkataba wake na sisi haumzuii yeye kwenda sehemu nyingine, na hayo yatakuwa ni maamuzi yake yeye mwenyewe kuchagua sehemu ambayo anahitaji kwenda kucheza. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Bwana Raul Shungu, kocha msaidizi wa klabu ya soka ya AS Vita, kuhusiana na taarifa Za Jean Marc Makusu Mundele anahitajwa kuweza kutua katika ardhi ya Bongo au kwenye ardhi ya Tanzania, huku vilabu vya Yanga pamoja na Simba vikitajwa kuweza kuiwania saini ya nyota huyo. Na Makusu mwenyewe, kwa mujibu wa chanzo cha Champion, amesema kuhusu kujiunga na timu hizo. Amesema kuwa yupo katika mazungumzo na klabu kadhaa ambazo zinamhitaji, lakini hayupo tayari kuzitaja kwa kuwa hajafikia makubaliano na klabu yoyote kwa sasa hivi, kwa mujibu ambavyo yeye ameweza kuweza kueleza. Na mnukuu hapa, anasema hivi: bado sijakamilisha mazungumzo na timu yoyote, japo timu nyingi zinanihitaji na zipo katika mazungumzo na uongozi wangu ambao ndio wasimamizi wangu katika masuala ya usajili. Ndivyo ambavyo anasema, bado sijakamilisha mazungumzo na timu yoyote, japo timu nyingi zinanihitaji na zipo katika mazungumzo na uongozi ambao ndio wasimamizi wangu katika masuala ya usajili. Jean Marc Makusu ametajwa kuweza kutoa kwenye ardhi ya Bongo mara baada ya kule alipo kwa hivi sasa, kwa maana klabu ya Orlando Pirates ameonekana kushindwa kuweza kupata nafasi au hajapata nafasi katika timu hiyo, na amekuwa haaminiwi, naweza kusema hivyo, au amekuwa hapewi kile ambacho anatakiwa kuweza kukifanya ndani ya klabu hiyo. Sasa matazamio yake au matarajio yake ni kuweza kuangalia kama anaweza kupata timu nyingine, na yeye anasema kwamba swala la usajili ni kuachia uongozi ambao ndio wanasimamia masuala yote ya msingi kwenye masuala mazima ya usajili wake. Kwa hiyo ni tusubiri tuone jinsi ambavyo itakuwa au kile ambacho kitatokea. Sio mara ya kwanza Jean Marc Makusu kuweza kutajwa kuhusishwa na kujiunga na vilabu vya hapa nyumbani. Msimu uliopita pia alikuwa akizungumziwa kwamba huenda akajiunga, ila mpaka dirisha lilivyofungwa naona mambo yalikuwa pengine magumu kwa sababu ya mkataba ambao alikuwa yuko nao. Big up kwa Haruna Koni, anasema kwani kuna watu wakisikia taarifa hizi kinaumana sana. Hii Yanga mwaka huu itaua, ndivyo ambavyo ameandika Haruna Koni. Big up sana kwako. Alafu pia big up sana Shaka Mrisho anasema Mungu ibariki Yanga. Shaka Mrisho, big up kwako. Pia big up sana kwa Salvatore Mtunga anasema mtawajua kuwa uhuru wa nchi ya hii Yanga walichangia kwa kiasi kikubwa. Haya bwana, wananchi bwana na maneno yao, tambo hizo zimeshakwisha kuanza. Maoni yako ni yapi? Andike, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Wakati mwema, baadaye.